Tukiachana na hii habari ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni, tuangalie usajili. Usajili wa huku na huku. Wapi ambao wamelamba karata dume? Vipi mzee wangu? Mmekula karata dume au ndio mmekula garasa?
Yaani kwa upande wangu Yanga kama Yanga wamelamba karata dume, tena lile dume la karanga, lile jeusi.
Upande wa usajili. Kipi kinachokupa wewe nguvu za kusema hivi?
Kwanza namshukuru injinia na uongozi wake wote, Arafat Haji, msemaji wetu Ali Kamwe, pamoja na mashabiki vile vile na wachezaji, nawashukuru sana. Usajili uliofanyika Yanga ni usajili ambao kidogo umewashtua watu wengi sana. Kwanza tukianza upande wa pili, tumwaibia baba wao, yani ni mwanaume wao yani.
Chama wewe unamzungumzia.
Chama Clatous. Unajua neno Clatous ni jambo kubwa sana, yani unapomzungumzia Clatous ndo tuseme ni kiungo na ni kiuno cha mpira, anavutiwa na wachezaji wengi sana kwa ligi ya ndani.
Mwenye nchi unasikia, lakini
Huyu mwenyewe aendelee kusikia, yeye aendelee kusikia. Yeye kafurahi kusikia kwa engineer anaondoka, ila binafsi nimemnyang'anya mchezaji wake.
mchezaji wake ambaye alikuwa anamtegemea.
Yani bila Chama wao ilifika wakati walikuwa wakisema no Chama no team, yani hawachezi bila Chama.
Lakini wanakuambia upande wa pili kwamba Chama kashazeeka, ameshamtumia misimu yote aliyokuwepo hapo.
Yani iko hivi. Sawa, sikatai umri wa Chama kidogo umeenda. Chama umri umeenda, lakini wanasema kwamba umri utaenda lakini uzoefu hauzeeki yani. Lakini kwa Chama bado hajazeeka, bado
Mzee wangu, usajili wenu unauonaje?
Usajili wetu sisi wana Msimbazi uko vizuri kabisa.
Mmebomoa timu, kumbuka.
Ndio, na bado tunaijenga, iko vizuri. Maana hata wale tuliowasajili walikotoka wako vizuri, wana poma nani nzuri sana.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba itafanya vizuri hapo baadaye au itafanya vizuri kwa sasa hivi?
Itafanya vizuri kwa baadaye. Maana hawa wachezaji asilimia kubwa walioingia ni wapya wote.
Sasa wewe
Takiwa ikae na ijipate timu iende.
hao wapi unawafahamu? Unajua profile zao. Ukiangalia upande wa pili wamechukua mchezaji ambaye wewe mwenyewe unajua profile yake. Hao wapi ambao umekuja unajua profile.
Hilo sio tatizo kumchukua yule, maana kuna kipindi tulikuwa tunacheza yeye hakuwepo. Tulifika mbali kwenye kilabu bingwa bila yeye.
Alikuwa ni mzigo kweli.
Tatizo yawezekana kwa sasa hivi ilikuwa ni mzigo.
tumechukua wachezaji ambao kwanza ligi ya ndani ya Tanzania wanaifahamu. Wana uzoefu na viwanja mbalimbali. Japo kuna viwanja vingine haviko vizuri, ila wao wana uzoefu na ligi ya ndani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuipongeza Yanga. Lakini kwa upande wa pili wenzetu wale, yani sawa sikatai, wao pia wamesajili. Unapomzungumzia Joshua Mutale ni mchezaji. Lakini sasa ndio ni mchezaji fundi wa mpira. Unachukua ile beki kutoka Uganda unamweka pale, umemtoa Inonga. Issue inakuja kwa upande wao ni kwamba chemistry ya wale wachezaji kuja wakapatana wacheze kwa pamoja.
Sio leo wala kesho.
Sio leo wala kesho. Wakati wao wanajitafuta, sisi tumeshajipata. Kwa mwendo wa tano tulikuwa tano tuliwapiga tu wakiwa na tumewapiga tano wakiwa na Chama, leo tuna Chama na Dube, watakula 8 hiyo tarehe 8 mwezi wa
Kwa sasa hivi baba mnakula nane mzee wangu.
Hayo ni maneno tu ya kwenye hayo ni maneno ya kwenye kahawa hapa tulipo.
Mnakula nane. Eti mzee mnakula nane.
Hayo ni ya kwenye kahawa shehe.
Nipe.
Aziz Ki hatukumtaka. Aziz Ki alikuja kucheza mpira na wenyewe walimuona kwenye mechi ambayo tulicheza nao enzi hizo. Lakini sisi hatukuwa na nia na Aziz Ki, tulikuwa na mchezaji ambaye tulikuwa tunamfukuzia, lakini kulingana na ukaribu ambao Aziz Ki alikuwa na ukaribu na uongozi wetu hapa, huyu ni moja mbili, wakazusha maneno wale washabiki kindakindaki majirani wale kwamba wanamtaka.
Akiwa asi.
Tukasema haya, kama mnamtaka tunamtaka inshallah, lakini hatukuwa na nia naye.
Kwa hiyo issue ya Chama,
Issue ya Chama ndio hivyo, waliona chini chini, sisi tumemwacha kwa sababu hatuna manufaa naye, haeleweki, wanasema ni mgonjwa, mara ni mzee. Tumewachia huyo mzee. Unakumbuka?
nipangie kikosi chako. Nipangie kikosi chako.
Nimalize. Unakumbuka kuna mchezaji tulimwacha hapo, nani, Okla. Walifanyaje? Walimfanyaje? Si walichukua. Ndio maana nakwambia wale ni dampo. Kwa hiyo sisi leo tumeleta vijana, tumeleta nini? Tumeleta vijana, si ndio? Na msimu huu si wanasema tunakula 8? Tarehe 8 simefika? Sio mbali. Sio mbali. Tuangalie vijana na wale wazee. Walikuwa tunasema sisi tuna wazee. Je, wenyewe sasa hivi?
Kwa hiyo hawa wanajisifia mpira wa makaratasi kwamba pale mbele yupo Dube, yupo huku, yuko fulani, yuko fulani.
Wakati yule waliyemchukua Dube, waliyemchukua yule Dube sasa hivi ni mguu mmoja unapiga dakika mbili mbili, anaenda tena garage sasa yani.
Kikosi chako cha msimu huu unaanza, hebu nipangie kikosi chako cha watu 11.
Kile siwezi kupanga chote kina nifuru mkoko. Yaani siwezi kupanga.
Unawajua wachezaji wako?
Yaani siwezi kupanga chote ni nafahamu wote.
Unawafahamu? Nitajie wachezaji watano ambao wataanza kikosi cha kwanza.
Baba Lakredi wa kwanza nani hapo? Umeelewa? Anakuja Hussein hapo. Anakuja Mzamiru hapo. Anakuja nani huyu mwenye rasta?
Nani?
Nani beki Kisiki.
Nani?
Beki Kisiki. Beki Kisiki. Shemaloni Fondo. Beki Kisiki. Anakuja unajua nani? Anakuja unajua nani?